Agano langu nitalifanya imara kwa Isaka,
Basi agano langu nitalifanya imara kwa Isaka,
ambaye Sara atakuzalia
ambaye Sara atakuzalia
majira kama haya mwaka ujao.
majira kama haya mwaka ujao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija hapa hujaja kupoteza. Haleluya. Umekuja kutafuta agano lako na Mungu. Kuna nyimbo moja inasema agano langu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikufanyeje? Nikukuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Nikufanyeje? Mungu anafanya agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu kwa muda mrefu alikuwa anatamani kupata mtoto. Haleluya. Lakini namna ya kupata mtoto ilimchukua muda mrefu sana ili aweze kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unataka kupata mtoto, haunataka kupata uzao, haunataka kupata rehema au nguvu ya Mungu, au kama unataka kupata matokeo ya kile ambacho wewe unakitaka kwenye maisha yako, lazima uweze kuona njia ambayo Mungu ameiweka kwenye roho yako. Haleluya. Iko njia ambayo Mungu ameiweka kwenye roho yako au maisha yako ili aweze kukusaidia, kukuonyesha ile njia ambayo utakayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anafanya agano na Ibrahimu, lakini kabla ya kufanya agano na Ibrahimu tayari alikuwa ameishapata mtoto anaitwa Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto Ishmaeli hakuwa mtoto mmiliki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukazaa mtoto lakini akawa sio mmiliki wa mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Unaweza ukazaa mtoto, Bwana Yesu asifiwe, halafu yule mtoto akawa na tabia zako. Uko unasikia anafanana na mama, anafanana na baba, anafanana, anafanana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi kuu, Mungu anakupa agano, hawamekuleta hapa. Usitake kujua mengi, ila taka kujua umekuja ili upokee nini, au umekuja ili uweze kupata nini, kwa sababu Mungu anakupa hekima au nguvu ili aweze kukuokoa, akupe mamlaka ya kuweza kushinda, au kukupa nguvu ya wewe kuwa na lile kusudi ambalo ndani yako bado hujalijua liko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unasifu na unaweza ukawa unaabudu vizuri, unaweza ukacheza kwaya kwa yani mpaka watu wakasema yes, lakini kumbe hauna kusudi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe hauna kusudi na Mungu. Unamaliza kutupa mguu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimaliza tunakukuta unazini. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema na makasia na makasia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimaliza tunakukuta guest moja na jina lake zuri sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako kama hutaki acha. Mwambie tena kama hutaki acha. Haleluya. Anasemaje? Anataka Yesu. Sasa Mwenyezi Mungu anaweka agano. Anapoweka agano, maana yake amethibitisha agano ndani yako ili uweze kutambua kwamba iko sababu, hata kama nitamsifu Bwana yaonekane matunda ya kumsifu, hata kama nitamwabudu Bwana yaonekane matunda ya kumwabudu, hata kama nitamtukuza au nitaomba matokeo kwa Mungu, basi nitegemee kupata matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kupata matokeo, leo ni siku ya kupokea matokeo. Lazima kuna tabia ziko ndani yako zimekamata maisha. Kama umekamatwa na katabia usiko kajua, lazima ukubali leo kumwachia Bwana Yesu hapa. Haleluya. Mama yako anaweza asikwambie, lakini mtumishi wa Mungu amepewa kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nikukufokee, pole kwa sauti yangu. Haleluya. Agano na Mungu, agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Agano na nani? Wangapi wanataka kuwa na agano leo na Mungu? Nyosha mkono wako.
Agano lako na Mungu. Kuna mtu yuko hapa, una agano lako na Mungu, umeahidi kanisani, haujawahi kulitimiza. Unaenda miaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingapi? Miaka mingapi haujatimiza agano?
Imefika sehemu hata baba yako akiroho anakuzoea, ameamua kukuchukulia kawaida sasa kwamba mwanangu huyu wa sina, sina, sina.
Baba, natafuta baba. Baba, unajua sina baba. Baba, unajua roho yangu pasipo baba sina.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana ya kusina? Eh? Kusina. Si unajua? Ujue wewe kutoa kwako ni kwa uchungu. Hata ukitoa buku unaihesabu kwamba umetoa. Hata ukitoa 100 unaihesabu umetoa, lakini roho yako haisapoti kutoa.
Hata utoe, lakini bado roho yako haisapoti kutoa. Kwa nini?
Agano lako na Mungu.
Wengi mnakuja makanisani au mnaenda makanisani,
haleluya, na kufundisha agano. Sema tunafundishana kitajiri. Mwambie jirani yako, au nataka nikufokee, niendelee kukufokea. Sema tunafundishana kitajiri. Kuwa kama una hela, vimba kidogo, vimba. Jitikise kidogo, usikae kinyonge. Yes, kuwa kama una hela. Dagaa zitaisha tu, si za nyumbani. Kwani aliyeleta mito ni nani? Si ni Mungu? Eh? Aliyeleta mashamba ya michicha si ni Mungu? Kwani nani aliyekupa mikono? Si ni Mungu? Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Umekaa katika kuimba, unatakiwa kutambua ninaimba ili nipate nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Ibrahimu akajiuliza, namtoa sadaka Isaka ili nipate nini? Lakini alipokuwa na imani ndani yake, hakutaka kutambua kwamba hata kama nitatoa, ninajua yeye aliyenipa na yeye ndio atakirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ameweza kunipa mtoto katika umri wa miaka hii, ina maana bado ana uwezo wa kunipa mtoto hata kama nitakuwa na miaka 140 kata au 140 au 140 tata.
Lakata vina tisha vangu leste vera canto vano kiada este vera canto veja.
Iko hivi, Mungu anakupa mamlaka ya kuweza kutambua kile alichokiweka ndani yako. Hawezi akakupa mtoto alafu akakubali akae hivyo hivyo. Mungu anakupa mtoto ili kusudi utambue unapokuja kumlea, umlee katika malezi gani. Kuna mwingine anasema ya kwamba mimi namlea mtoto wangu katika malezi ya kupendeza sana, lakini je,
anafanana na watoto wa wengine? Wewe una maisha mazuri, ndani ya miezi mitatu nampiga pamba na ng'aa, ndani ya baada ya miezi miwili anaanza naye kuchanika. Haleluya. Anaanza naye kufanyaje? Kandala unaanza kumuona ni kale kale, kama ni kakitambaa kale kale, eh? Kama ni kasuti kale.
Kwa nini?
Wameisha.
Lakini yule ambaye alikuwa hana kitu akija kupata huwa akiishi. Kwa nini? Kwa sababu umechagua kwamba ukimtolea Mungu unakuwa umepata matokeo. Unapomtolea Mungu unakuwa umepata nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kutoa ni utajiri. Sema kutoa ni utajiri.
Ninatoa ili nipate. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa ili ufanyeje? Sadaka zako zote ulizotoa kanisani Mungu anazikumbuka. Usije ukasema kwamba uliwahi kutoa lakini Mungu hazikumbuki. No. God is remember kwamba zile sadaka ulizokuwa unatoa kwamba anazikumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Hata kama uliwahi kutoa sadaka miaka 4 iliyopita, lakini ile sadaka ndio imekuja kukubeba wewe mpaka maisha yako leo. Unapumua kwa mrija, unapumua, unapumua sasa hivi, unapumua, unapumua. Ile sadaka ya uzao, sadaka uliyowahi kutoa ndio
Mungu anaikumbuka. Achana na hizi unazotoa sasa hivi. Kuna sadaka uliwahi kutoa hapa, wote kila mtu ana sadaka yake aliwahi kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Uliwahi kutoa sadaka ya agano ikakufikisha mahala fulani. Sasa ile sadaka, siku ukikata tamaa ukasema sina, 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 Bwana Yesu asifiwe, inapoa. Kwa sababu siku unaitoa ulikuwa na nguvu ya kuitoa ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo mbele baada ya kupitia kashida ka uchumi unashuka, ile sadaka na yenyewe inashuka. Ninakusubiria ufunge, ninakusubiria kusikia unalia, Baba, shuka, umeniacha Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Na pengine unaweza ukalia, lakini
machozi hayatoki. Mkavu, si unamjua jirani yako hapa, usimtaje. Bwana Yesu asifiwe. Usifanyeje? Mwache, usimtaje. Haleluya. Usifanyeje? Mtaje, usimtaje tu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanyeje? Luka sura ya 9 mstari wa 22. Usifanyeje? Si unamjua? Mgeukie tu, mwambie kinaingia.
Unamkuta tu, Baba Yesu, mkumbuke baba yetu, mkumbuke.
Muone usoni, ana chozi hata moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ana nini? Yesu alipoona kwamba anaenda kufa, akajikwaa mara ngapi? Na waibia si mara ngapi? Zaidi ya mara hizi tena. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia tobani, akawaambia wanafunzi wake wakina Petro ya kwamba hamwezi kuomba hata lisali moja. Alivyoona ni kazi, akaenda kuomba. Alivyolia, chozi lililoanguka ni chozi la nini? La nini? Hamlijui. Mbona mnaibisha watu hapa? Kweni hapa. Leo mko disco, haleluya. Leo mko kwenye harusi, haleluya. Leo mko kwenye kitimoto, haleluya.
Amen.
Leo mko wapi? Leo mko kwenye mwili na damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na wewe unatakiwa unapokuwa unalia, damu yako, lile chozi ni damu. Kama hujajua, lile chozi unalokuwa unatoa ni damu. Mwili huu unaoparetiwa na maji, maji yakienda yakafanya circulation ndani ya mwili wako, inapatikana kitu kinaitwa damu.
Bwana Yesu asifiwe. Ile damu ndio inaleta matokeo ya kwamba wewe umejibiwa. Kuna toba ya kweli na machozi ya kweli. Kuna mtu analia kweli mpaka roho yake inamsunta kwamba unalia. Kuna mtu analia kwa sababu jirani yake alimnyima mboga. Kuna mwingine analia kwa sababu baba yake kila akimwangalia ananunaga tu. Kuna mwingine analia kwa sababu nyumbani kwake mboga hakuna. Mwingine analia kwa sababu amepigwa na mume wake. Kuna mwingine analia kwa sababu kila kikaa anamwangalia jirani yake sura aliyonayo, anaona Mungu kweli mimi uliniumba, lakini hii sura aliyonayo huyu hii sio sura.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Mwingine analia kwa sababu sura yako inamtisha.
Akiona anasema, hii sura mbona mimi Bwana ulinipendelea. Haleluya. Sura imetoboka toboka, sura ina matundu, unamuona mtu alo baba.
Usione hivyo. Unachokiona hapo, unatakiwa kutambua ya kwamba anaililia sura yako, kwamba hiyo sura laiti kama angekuwa nayo yeye, je, angependwa na haka kama mwanaume kenye planti?
Ha? Wewe una sura yako iko hapa ni nzuri, lakini haujajua kama ni nzuri. Una sura ya kumvimbia mume wako nyumbani.
Unapotoka hapa leo, inatakiwa utambue ya kwamba umepewa sura na maumbile ili kusudi uyatoe kwa mume wako, ili kusudi uyatoe kwa kanisa, au uyatoe kwa ibada. Haujapewa huo mwili kwa sababu ya
kuridhika tu. Hata kama utanenepa, lakini siku kikonda ni moja tu, na ukikonda hutanenepa. Haleluya. Mwambie jirani, kuvimba ni kupasuka.
Mwambie umevimba. Umevimba. Pasuka. Mwambie. Haleluya.
Isaka anauliza, baba, mbona umenileta mimi tu hapa? Mwanakondoo yuko wapi? Ninaona silaha zote za kivita unazo, lakini je, mwanakondoo yuko wapi?
Anamwambia mwanangu. Kwa Kisukuma mnasemaje? Lalapo tu mwanangu. Lalaga mwana wane. Mwana wane, mwana wane. Mwana wane. Lalaga mwana wane. Bwana Yesu asifiwe.
Mtoto anapopanda pale kulala, ndio maana anamaliza. Bwana anamwambia we, nimekujaribu vya kutosha. Haleluya, nimekujaribu vya nini?
Angalia mkono wako hapo, kuna mwanakondoo aliyefungwa kamba yake shingoni. Mchukue huyu ukamtoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ni kwamba Mungu amekupa hiyo sura, amekupa hayo macho, sio nikazie mimi. Hata ukikaza unayemuona sio mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Chuki nichukie, roho yangu nifanyeje?
Hata uchukie, roho yangu umenifanyeje? Chukia tu. Kuna mwingine hata akiniona hapa, kuna mtu mmoja yuko hapa ananitafakari rohoni mwake. Mimi sikupendi, nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyimbo moja inasema nampenda anayenifanyaje? Kama unipendi acha, mimi nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Using'ang'ane na makupendwa, pendwa kwa Yesu. Kama Yesu atakupenda naye utampenda. Pasipo kumpenda Yesu
hawezi ukapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ilikuwa ni siri, si ndio? Si ilikuwa ni siri kwamba Isaka alienda kutolewa sadaka? Si ilikuwa ni siri? Lakini mbona aliandikwa? Yesu si aliponya, si ndio?
Yesu si aliponya, alifufua watu na akawaambia msiseme, si ndio?
Lakini mbona yameandikwa leo tunayasema? Kumbe toka zama hizo kulikuwa kuna wambea. Haleluya. Wanaoshuhudia habari za nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe umekuja, inatakiwa ushuhudie habari za Yesu kwamba hujaja hapa kuweka miguu yako. Umeweka miguu yako mirefu, wanaita zile nini? Shorwe. Shorwe ni nini? Miguu mirefu kama shorwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka miguu yako mirefu, haikusaidii hiyo miguu, haikusaidii. Kuna baba mmoja nilikuwa napita hii barabara hapo, nimemuona zaidi ya miaka kama 22 toka mwaka 2000 mpaka sasa, nimekuja kumuona amekatika miguu nusu. Ana mali, ana fedha, ila ana mguu. Ana mali, ana fedha, ila ana nini? Unategemea mke wake anampendaje? Ni wachache, si ndio? Wanaosema hivyo hivyo ali
au ni wachache.
Yaani ukirefuka hivi anaona kamoja akapo. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa na karoka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaongea hapa.
Kuna kuzaliwa na tatizo, si ndio? Na kuna kupata tatizo ukubwani, si ndio?
Huyu umemkubali katika shida na nini? Halafu huyu hapa anakuja, si ndio? Anakuja kukatikia ukubwani, si ndio? Alafu ana fedha, utapenda nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Chagua kitu cha kupenda kwenye maisha yako. Haujaja hapa unipende mimi, umekuja hapa kumpenda Yesu, na umekuja hapa kupenda udhihirisho wa nguvu za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha 9:22,
Nitasoma katika jina la Yesu. Akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu, na siku ya tatu kufufuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo linaitwa agano la Mungu.
Kwa hiyo ili uweze kwenda kufanikiwa ni lazima upite kwenye changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu ili ing'ae inatakiwa ipite kwenye moto mkali, si ndio? Ikipita kwenye moto mkali ndio inang'aa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anatabiriwa kwamba siku ya tatu atafanyeje? Siku ya tatu anafanyeje? Kwa hiyo umeteseka sana kwenye maisha yako. Liko neno ambalo unalisikia kwamba usijitazame wewe kwenye maisha yako. Unapokuwa umeenda ibadani au unapokuwa kanisani, usijitazame wewe. Tazama yule aliyeko ndani yako. Tazama yule ambaye ana control roho yako, ana control moyo wako, upendo wako, hisia zako, fikra, fahamu zako. Tambua hilo kwamba hujaja tu kukaa, haujaja tu kusimama. Inatakiwa utambue, hata kama unaweka mguu pande, lazima ujue ninauweka nipate nini. Bwana Yesu asifiwe. Ubongo unafunguka kama ufunguki, lakini Mungu akufungue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akufanyeje? Leo ni siku ya kufanyeje?
Kupokea.
Haleluya. Leo ni siku ya nini?
Ya kupokea.
Wangapi mnapokea? Alafu kwa mbali mimi wanaulizaga maswali nikiona mtu hujaelewa. Yaani kuna mtu anaweza akawa anakuangalia, alafu kumbe yuko makini na wewe, kumbe hayuko makini na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuona macho mengine anaangaliaga hivi? Unajua na kuangalia wewe, kumbe yuko huku. Haleluya. Ha? Umewahi kuona hapo? Marekani si wapo? Umewacha Marekani si wapo? Eh? Tanzania na penyewe hivi wapo? Sijajua kwa sababu nchi hiyo, unajua niliwahi kupita siku moja, nilikuwa nafika Nyankumbu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakutana na ila ni mmoja alikuwa anapanda gari na yeye anasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua kama wako wengi. Ha? Wako wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tambua kilichopo rohoni mwako ni kwamba Mungu amekuwekea ili kusudi kile utakachokuja kukipata ni kikubwa kuliko hiki ulichonacho leo. Kama unasifu, sifu kweli. Kama unaabudu, abudu kweli. Kama unamtukuza Mungu, tukuza mpaka mbingu iseme kwamba kuna fulani ananitukuza. Tukuza mpaka mtumishi wa Mungu afunuliwe kwamba kuna mtu anasifu kanisani. Kwenye kundi zima la kanisa la waimba kwaya unampatamo mmoja, watu 30 unapata mmoja ndio kaotewa na baba, mmoja ndio anaota ndoto za baba, mmoja kwenye kanisa. Baba, unajua niliota hivi, nilikuona unaniombea. Wewe unaonaga tu anakuombea, wewe uone hata anakupa hela. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na maono. Unajua pesa ni nini? Pesa ni kitu cha thamani. Pesa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona baba anakupa pesa ni nguvu ya nani? Ona hivyo. Mezuba hawezi kukupa, hawezi.
Ananipa.
Wewe hawezi.
Ananipa.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.
Tusimame.
Tambua tu kwamba haujaja kupoteza muda wako. Haleluya. Haujaja kufanyeje? Haujaja kufanyeje?
Kupoteza muda.
Muda wako ni wa thamani sana mbele za Mungu. Muda wako ni wa thamani sana mbele za nani? Za Mungu. Wangapi wanaojua muda wao kwenye maisha yao? Nyosha mkono juu. Kama unajua umepewa muda na Mungu hapa duniani, nyosha mkono juu. Wote wengi wamepewa masaa. Nani kapewa muda na Mungu kwamba mimi muda niliokupa? Sio watu hawaelewi kama hata wamepewa muda hapa. Wewe unahisi utaishi milele hivyo? Jidanganye. Bwana Yesu asifiwe. Kufufuka siku ya tatu sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi umepewa muda na Mungu? Nyosha mkono juu. Unajua Mungu amenipa muda. Huu muda niliopewa nisiuchezee. Huu muda. Bwana Yesu asifiwe.
Huu muda tuliopewa usiuchezee. Yako mambo mengi yaliyoandikwa kwenye Biblia yanatokea leo. Huu muda usiuchezee. Huu muda usiuchezee. Yaliyoandikwa leo yanatimia. Huu muda usiuchezee. Yaani umeona kanisa hata kama ni la manyasi kijijini kwenu, ingia humo, abudu. Kikubwa Roho akushukie wewe, sio hao. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja eti unatazama juu, unataka kusifu angani. Haleluya. Unataka kusifu angani? Unataka kukaa huku? Nani amepewa muda na Mungu?
Yes.
Hapo ulivyoweka mkono, nyosha mkono juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Sema, Bwana Yesu, umenipa muda kwenye maisha haya ya dunia hii, nipe nguvu ya kutambua muda huu ulionipa una mamlaka ndani yangu.
Bwana Yesu, nipe nguvu ya kutambua muda ulionipa una mamlaka ndani yangu.
Bwana Yesu, nipe muda zaidi uliokuwa umeibiwa, urejeshe muda wangu ukawe sawa, ukawe sawa na mapenzi yako.
Bwana Yesu, nipe zaidi uliokuwa urejeshe muda wangu ukawe sawa, ukawe sawa na mapenzi yako.
Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, ndio maana muda wangu ukaibiwa na adui.
Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, ndio maana muda wangu ukaibiwa na adui.
Kuanzia leo, kuanzia leo, adui yeyote aliyeiba muda wangu ameuachia, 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 ameuachia.
Kuanzia leo, kuanzia leo, adui yeyote aliyeiba muda wangu ameuachia, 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 ameuachia.
Anza kuachia muda wako, mwambie achie muda wako.
Jina la Yesu.
Anza kumwambia achia muda wangu, achia muda wangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia akili zangu, achia fahamu zangu.
Yeah.
Ule muda uliokuwa umeuiba kwenye ndoa, uliokuwa umeuiba kwenye maisha yangu, anza kumwambia Mungu, anza kumwambia Mungu, adui aachie, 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 aachie. Paza sauti yako. Mungu anasikia sauti yako. Mungu wa baba yako anasikia sauti. Mungu wa baba yako, Mungu wa baba yako, Mungu wa mahali hapa pia anasikia sauti yako. Mungu wa mama yako wa kiroho, Mungu wa baba yako wa kiroho anasikia sauti hii. Mungu wa mama yako, Mungu wa baba yako anasikia sauti hii, anasikia sauti hii. Hekima na nguvu ya Bikira Mariamu inasikia, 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 inasikia kwa ajili ya we mama, kwa ajili ya we baba, inasikia, inasikia ya kwamba hujazaliwa bure, lakini muda wako ukarejee, muda wako, muda wako, muda wako, muda wako, muda wako. Kila miaka iliyokuwa imeibiwa katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 25, Mungu anasema anarejesha miaka yako yote. Akisema miaka, anazungumzia mida yako yote iliyokuwa imeibiwa, iliyokuwa imeibiwa imerejea kwa jina la Yesu, imerejea kwa jina la Yesu. Iko, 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 iko sasa. Hiyo mida yako hii hapo inakuja, hiyo mida inakuja, hiyo mida inakuja, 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 inakuja. Mida yako, mida yako, mida yako, mida yako iliyokuwa imeibiwa, mida yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, asante, asante kwa nguvu zako, kwa nguvu zako.
Bwana Yesu, asante, asante kwa nguvu zako, kwa nguvu zako.
Leo hii ninaamini muda wangu, muda wangu uliouandika katika Yoeli 2:25, kuanzia leo, ile mida yangu yote iliyokuwa imeibiwa na adui na muovu na kila njama, kuanzia leo, mida yangu, masaa yangu ya ndoa, ya uchumi, maisha, faraja, hekima, kuanzia leo, kuanzia leo, Bwana Yesu, nimeiona mida yangu, nimeuona wakati wangu mpya wa kumiliki na kutawala.
Leo hii ninaamini muda wangu kuanzia leo, ile mida yangu yote iliyokuwa imeibiwa na adui na muovu na kila njama, kuanzia leo, mida yangu, masaa yangu ya ndoa, ya uchumi, maisha, maisha, hekima, kuanzia leo, kuanzia leo, Bwana Yesu, nimeiona, nimeuona wakati wangu mpya wa kumiliki na kutawala.
Kuanzia leo, nikawe mwimbaji, nikawe mshirika mwenye kutambua wapi naenda.
Kuanzia leo, nikawe mwimbaji, nikawe mshirika mwenye kutambua wapi ninaenda.
Baba akisema njoo, ninakuja.
Baba akisema njoo, ninakuja.
Kuanzia leo, kuanzia leo, mida yangu yote, yote iliyoibiwa ya kusifu, ya kuabudu, Kuja kanisani, Kuanzia leo Inarejea kanisani, inarejea kanisani kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia sasa, mida yangu yote, yote iliyoibiwa ya kusifu, ya Kuja kanisani. Kuanzia leo. Inarejea Inarejea Kwa jina la Yesu.
Amen. Sema Bwana Yesu, asante kwa uwezo wako.
Bwana Yesu, Asante.
Huko unapiga makofi.
Amen.
Sema Bwana Yesu, asante kwa uweza wako, Nimeona muda wangu umerejea leo katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, asante Kwa uweza wako. Nimeuona umerejea. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana sasa.
Amen. Hallelujah.
Napenda tu kusema kwamba Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa hapa siku ya Jumapili pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya ibada tutakuwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ibada tutakuwa wapi? Sasa alika watu wako, alika Katika kualika, hata leo unapotoka, alika watu ibadani.
Watu wangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alika watu wapi? Leo alika watu ibadani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi yako. Kama unajua mikono yako haina ukoma, hebu mpigie Yesu makofi. Kama unajua mikono yako haina ukoma, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutamalizia na